Mawe.
Na wadau wangu wa boxing, ngumi, mawe. Kwa mara nyingine tena nakutana na bondia anayefanya vizuri sana Tanzania kwa almaarufu kwa Choki, ila jina alilopana babake na mamake anaitwa Juma Ramadhani Choki.
Juma.
Niko naye hapa napiga mawili matatu atuelezee leo kumetokea tukio gani hapa kwenye viwanja vya Lugalo Golf Club. Mambo vipi?
Vipi mtangazaji, shwari. Nimejisikia raha sana kwa sababu leo nimekuja kusaini hapa mechi yangu hii ya tarehe 14 mwezi wa 8 kupambana na Emmanuel Mwakyembe, ni mpinzani wangu niocheza naye King of the Ring ya mwaka uliopita. Yani nimejiandaa vizuri na naomba mashabiki wangu wote waje kwa wingi tarehe 14 waje kuona kitu gani ninachokifanya siku hiyo.
Umesema mwisho kupigana naye vipi? Matokeo yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa mazuri tu kwangu na nilionyesha uwezo wa hali ya juu.
Ulipiga, ulipigwa?
Nilimpiga, nilicheza naye round 9, nilimpiga na ni vizuri, nilimpiga clear kabisa na naamini nitampiga kipigo kingine zaidi ya kile.
Kwa nini sasa inatokea mnajirudiana tena kupigana?
Labda sijajua, si unajua watu wameona, labda wameona mechi nzuri, wameona fighting ilikuwa nzuri siku ya finali, ilikuwa mechi nzuri sana, naweza kusema ilikuwa game nzuri yani kwa mwezi ule ilikuwa ndio game tough Tanzania, game kama ile pale ilikuwa nzuri sana.
Ulivyoshindana naye ulimpiga kwa, ulichukua kwa ushindi wa point au kwa KO?
Nilishinda kwa pointi, nilishinda kwa pointi.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee nini?
Sasa hivi game itakuwa nzuri kwa sababu yeye mwenyewe atajiuliza. Yaani mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu yeye hatakubali tena kupigwa na mimi sitaweza kubali mimi nipige tena. Kwa hiyo mechi itakuwa tamu.
Maana ukipigwa utakuwa umeshuka.
Nitapigwa, kwa hiyo mimi inabidi nikaze nimpige tena, kwa hiyo mechi itakuwa nzuri.
Kwa hiyo inabidi sasa umpige kwa KO, sio point tena.
Vyovyote kwa sababu KO huwezi kupanga mwenyewe kwa sababu KO inatokea tu kwenye game. Huwezi kupanga kwa mimi nenda kumpiga KO mpinzani wako, haitokei kitu kama hicho.
Okay, umejiandaaje sasa na mpambano wako tarehe 14? Maana mpambano unaonekana utakuwa ni mkubwa afu ni mkali sana. Umejiandaaje kwa ratiba yako ya ngumi ya mazoezi?
Da, mimi namshukuru Mungu nimejiandaa vizuri, pia namshukuru timu kocha wangu Super D kunisimamia mazoezi vizuri na timu yangu yote. Imenisimamia mazoezi vizuri na nimejiandaa vizuri na nipo vizuri mpaka sasa. Yaani naona kama siku yenyewe ipo mbali yani, hata ingekuwa kesho yake ingekuwa fresh yani.
Wanasemaga muongea sana mwisho wa siku ataweza kufanya vibaya. Lakini unaona unaongea sana, siku hiyo itakuwaje? Utaweza kufanya unachokisema hapa sasa hivi?
Mimi siongei sana kwa sababu vitendo naonesha. Unajua, sio mtu wa kuongea sana, lakini vitendo naonesha ulingoni.
Kwa hiyo tutegemee mazuri siku hiyo tarehe 14 mwezi wa 8.
Siku hiyo utaona. Yaani mtegemee mazuri na mtegemee pambano litakuwa zuri kwa sababu itakuwa game la upinzani. Itakuwa game la upinzani sana la ushindani.
Ukizungumzia masuala ya ngumi, sawa eh? Huwezi kuweka mbali na uchawi.
Yeah.
Umeona? Mnapendaga kulogana wenyewe kwa wenyewe ili ukifika pale ulingoni mwenzao aone kama giza giza kwako imekaaje. Isha kutokea labda upo ulingoni ukaona giza giza au wewe unaweza kufanya hivyo?
Mimi sijawahi kuona, sijawahi kutukia hata kitu kimoja, sijawahi kuona giza wala nini, kwa sababu mimi namtanguliza sana Mungu katika magemu yangu ninayocheza. Namuomba sana Mungu. Ndio maana nakwambia sijawahi kuona kitu tofauti kama hiko. Na mimi sijawahi kumloga, yani sijui niende kwa mganga nichukue sijui kitu gani niweke kwenye kiatu nini, hapana, sipo hivyo.
Mpaka unajua kwenye kiatu.
Ndio walivyo mabox. Sio hiyo.
Da, kwa mtu anakuja na kitu kwenye kiatu nini?
Anakwambia weka kwenye kiatu iko, iko pana nacho kwenye kiatu sijui funga kwenye nini. Sipo hivyo, mimi namwamini sana Mungu. Mimi namtegemea Mungu kwa kila jambo, namtanguliza Mungu mbele, ndio maana nakuwa nafanya vizuri yani.
Kwa tutegemee matokeo mazuri sana hiyo siku.
Matokeo vizuri na mashabiki wangu bana, hiyo game itakupo dabi ya Mabibo na Temeke. Itarudi tena upya. Kwa hiyo naombea mashabiki wote waje kwa wingi, waje kuona siku hiyo nitafanya kitu gani tena, kitu kipya yani tofauti na kile nilichofanya Masaki pale.
Ulivyomsikia huyu ni Juma Ramadhani Choki. Kikubwa tu usikose siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020, tukutane pale Mlimani City, Dar es Salaam. Ulikopo nami mtangazaji wako Miriam Kefas kutoka Medani TV.
Yeah.
Mawe.